Yes, inakuwaje mwanangu? Captain Nyota TV hopo kwa fuli kabisa bana. Mimi naitwa Captain Nyota, of course niko na Kiamani nyuma kamera bana, nimemuibukia tena mwanetu wa nguvu Bize. Unajua bana, ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma sana. Kwa hivyo kama kuna kazi nzuri washikaji wanafanya, yes, amna tatizo bana, tukiwacheki kila baada ya mara wanaendeleaje vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuko na Bize, inakuwaje mzee?
Fuli fuli sana kabisa.
Ududu. So umepoa fulani hivi.
Sijapoa, niko good barida
Weekend umeanza mapema sana mzee.
mapema. Si unajua mambo yetu sio ya kubahatisha, lazima tuenjoy maisha
Mwisho wa mwezi unaelekea sherehe ama ndo shafika kwako, sio?
sana. Ami kila siku si sherehe kwangu.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
Mishe mambo mengine ya mziki na kazi.
Sana sana mziki. Yeah.
Yanaenda fiti, sio?
Sana sana sana.
Haina vanga mwanangu.
Yeah.
Siku hizi nakuona gym gym sana, inakuwaje?
Ndio mambo yangu sasa, napenda kufanya mazoezi. We kama uko pale nyumbani, mazoezi ni afya kabisa.
Kubali.
Yeah.
Sema wengine badala ya kukata weight wanakata tamaa wanaondoka.
Ndio hapo sasa. Unafaa unapambana nayo kabisa mpaka ufikie malengo yako. Yeah.
Nikasema sio kesi bana, kwa sababu tumepiga story juzi kati hapa, mambo ni mengi sana yanaendelea mtandaoni. Nikasema sio kesi, acha nikuibukie, lakini before that mwanangu, nimeona bana umetease tena kazi mpya unakuja kuachana na Mtalibani Halisi. Nikuulize kuhusiana na makolabo sana mwanangu. Inakaaje story, kwa sababu tayari ushafanya naye siku madole. Nini hasa kimekusukuma mpaka ufanye naye tena mwanangu?
Kufanya kazi na Mtalibani, mashabiki ndio wanaitisha sana sana sana. So nikaona isiwe kesi, tuwape mashabiki burudani. Yeah.
Sure.
Naam, naam.
Baada ya siku madole, ni vitu gani ambavyo umeviachieve kutokana na ile collab kiasi cha kuwa yeye bana imekufanya yes acha ni accept kufanya hiyo collab tena na Mtalibani ambayo mashabiki wengi wana request?
Sukuma Dole imeleta achievement kubwa hadi kuna watu wameanza kuona gere kweli, hadi wanaanza kumwataki Bize na Bize anapiga kazi tu fresh. Yeah.
Hebu tuambie nini uliona mpaka ukahisi kwamba bana kuna watu wananiattack ama nani kakuattack?
Kuna watu niliofanya nao kazi hapo awali. Hata nisipinde, yani ni Pelzy anakuja, sitaki kupinda Pelzy, na nimekaa ghafla naona interview kwamba sijui ayuauza idea. Nimeshangaa sana wakati ilikuwa juzi hapa tufanye kazi. Mimi kama kawaida nikimpa collab naanza mimi idea naleta mimi na rekodi part yangu, alafu nayemshirikisha namwambia oh, twende nalo, sikiza, weka vibe kama vipi naweza kupa ukaenda ukajipanga ukaja na kitu ambacho kinaendana. So nilivyosikia kwamba anasema yuauza idea, nimeshangaa sana sana sana. Yeah.
Nadhani tukipiga story naye kulikuwa na tetesi kwanza hapo nyuma kwamba mshikaji alikuwa amenyima wasanii fulani wa zamani collab ambao sasa hivi pia wana try bana kutengeneza matracks na nini kurudi kwenye line vitu kama hivyo. Sasa sababu zake akasema bana, kama huna idea kali bana inabidi utoe hela ndio niweze kufanya nawe collab, lakini ukiwa na idea kali fresh na nini basi hata tunaweza tukafanya ngoma bure kabisa. Nikasema so okay, so acha nimuulize kuhusiana na wanangu Mtemi Africa na I mean na Bize hapa. Lakini akasema bana, wewe kwako wewe bana ilibidi utoe hela. Bize alitoa hela. Sasa kwa tafsiri hiyo labda alimaanisha kwamba bana idea hapo ilikuwa ni hamna kitu. Hii uliipokeaje mara ya kwanza baada ya kusikiliza alichokizungumza mzee?
Yeah, nilivyosikia hiyo alivyoongea ndio maana sijapenda ile kikweli, kwa sababu wewe ukisikiza goma la Bendera ni goma ambalo lina vibe, watu wanapenda. Hasa kama anasema ni idea mbaya, mbona watu wanapenda? Ushaelewa? Yeah, so mambo mengine ya kusema akauza idea ni ile unasema huyu mwenzangu hajafika tu hapo alipofika, amegharamika, so kumpa chochote kitu ni ku appreciate. Sio eti kuna idea anauza. Unaweza ukampa mtu collab na ukamwandikia kila kitu, yeye akafanya kuimba tu. Yeah.
Kwenu nyinyi ilitokaje? Ni wewe ulikuja na idea au labda alikuwa na idea yake pia, ama mlifanya pale pale studio?
Hakuna idea alileta. Nimekwambia kama kawaida Bize anaandikaga kipande chake, halafu anamshirikisha, anampa, anasikiza, anaweka part yake. Huwa ni hivyo. Kwa sababu hata beat yenyewe naichagua mimi. Yeah.
Mara ya kwanza Ni kwamba ile ngoma baada ya kutoka ni ndo ile ile tayari mlivyorekodi once, au labda kuna idea ambayo alikuwa ameleta ukaikataa binafsi?
Hamna, hiyo goma ilivyorekodiwa hivyo ndio hivyo hivyo, haikurejelewa hata.
Kuna tetesi kwamba bana alikuwa ameweka kipande fulani hivi mkakikataa.
Hamna kipande chochote alichoweka. Sema kuna goma ambayo tulikuwa tunarekodi mpya, hiyo goma ni hadi, haitaki mtu ambaye amelegea yani. Inataka mtu ambaye kweli yani umenyoka ki hip hop. So alivoleta idea fulani ambayo imelegea, kikweli kila mtu alikataa pale studioni. Yani alisema kwamba aende ajiongeze, aje kama amejipanga vizuri, alafu tuondoke. Maanake hiyo track sio ya kitoto, ni track moja hadi. Nikisema hadi, tuingojee Friday. Mashabiki mtaamua wenyewe. Yaani idea aliyoleta kikweli mashabiki tungewaboesha. Ndio maana mimi kila siku nawaza niwape kitu kizuri. So kupinga hiyo idea ilikuwa wazo sahihi kwa sababu tunataka mashabiki wapate burudani. Yeah.
Unachojaribu kumaanisha ni kwamba hiyo nafasi ambayo ina Mtalibani sasa hivi ilikuwa ni ya Pelzy.
Hiyo nafasi ambayo Mtalibani amerudi tena ilikuwa ya Pelzy. Lakini sasa Pelzy kulingana na hiyo mistari imelegea sana, mashabiki hawange enjoy. Yeah.
Kwani brother, ngoma yenyewe ilikuwa hadi kiasi gani? Ilikuwa inazungumzia nini labda, alafu yeye akawa analeta pigo gani kwenye ngoma?
Goma ni ya kuzungumzia mtu kujisimamia, mtu bila kukutetelesha. Sijui kama unanipata.
Nikupata mzee.
Yaani unajisimamia wewe kwamba unaweza na hakutishi mtu. Sasa ukileta zile kuhurumisha inakuwa kwamba haijakaa sawa. Yeah.
Alafu yeye akaleta gani sasa kwenye ngoma?
Hizo yani mistari ya kulegea, yani imelegea kweli hata ukisikiza. Sasa badala uchangamke kama vile nakupa moyo nilivyoianza, inapata kwamba inakufanya unakuwa mnyonge. So tukapinga hiyo idea. So hiyo sizo story za kusema ufiki bei sijui nini, hizo ni porojo.
Sasa ilikuwaje mpaka ukamuondoa kwenye hiyo nafasi na ukamvuta Mtalibani halisi?
Nilimpa nafasi aende home ajipange, halafu arudi upya. Sasa alivyoenda akatafakari, aliona hawezani, ni noma. Wadau sio eti ni kuongea tu, tusubiri Friday dude la dondoka, alafu wenyewe mtaamua. Yeah.
So baada ya kwenda nyumbani kufikiria nini cha kufanya hapo, je, alikutafuta kwamba bana wewe asiwezi endelea, ama unaweza kumpatia nafasi mtu mwingine hapo, ama labda ulichukua maamuzi mwenyewe?
Siku zote wanasema mwizi akishikwa kasema kaokota. Ina maana kwamba hawezi kukuambia moja kwa moja nimeshindwa. Atakwambia na ataja na vijisababu tu. So mimi nilielewa.
Yes, so baada ya kucheki ile interview, wewe ulichukua uamuzi wa kumcheki Pelzy na kuweka mambo sawa, ama labda ndo kimya kimya mpaka sasa hivi?
Baada ya ile interview ya mwanzo, unajua ile mwanzo nilifanya mambo kwa sababu ya hisia, japo ni kweli walizingua ile ya kweli, kwa sababu ukiangalia hela haziokotwi, hazichumwi kwenye miti, lazima upambane. So ukiangalia alafu hela zinaenda hivi bure bure, haipendezi. Mimi nilisema ukweli wangu, shakuta. Lakini baadaye nikasema ndio nimeongea, lakini sijajifeel fresh. Nikamcheki, nikamwambia oh, ndio nimeongea kwenye interview, lakini mimi mwenyewe sijapenda. Sema tu ni hisia ilinipelekea vile, japo na upande mwingine wa ukweli huwa sikupenda. Yeah, so mimi nikajua tumemaliza, ndio ikapelekea sisi tena tufanye nini? Turudi studioni. So tulipofika studioni, mambo haiku, yaani mistari alileta haikuendana na ile ngoma yangu. So ndio hivyo yani.
Kwani mambo ulimlipa kiasi gani cha hela?
Kuhusu hela, hiyo ni makubaliano yetu. Kama atataka kusema yeye aseme yeye, lakini ni furusi ambayo ukimpa mtu ni mtaji ambayo unafungua biashara.
Ndio ambao ulimlipa Pelzy.
Yeah.
Ni yeye aliitisha ama labda ulisema wewe bana, wacha nikupatie kiasi fulani tufanye kazi?
Kulingana vile tulifanya mwanzoni, nilijua pia unajua Bize azidi kubaki pale pale. Bize anazidi kupanda. So pia thamani yangu inafanya nini? Inapanda. So kumpatia vile vile ni kama kumfanyia favor pia. Yeah.
Kuna tetesi kwamba juzi kati baada ya ile interview ya kwanza ni kwamba mlipatana sehemu fulani hivi kwenye set, sijui ilikuwa video shoot na nini, na mkavurugana sana kiasi cha kupigana. Hizi tetesi zinakaaje mzee?
Hizo tetezi si kweli. Tuliongea na PLC vizuri, tukaamua hadi nikamwambia nitamcheki tuje tufanye kazi.
Ndio hiyo sasa juzi tulikuwa tufanye kazi ikamshinda ikamtatiza. So badala yeye kukubali kwamba imemtatiza akabe, nakutana na interview akiongea vitu ambavyo cha kweli inafaa tu kupotezea.
Kwa Mtalibani naye ni vipi, mnalipana ama labda ni kishikaji bond chemistry nini kwa studio mnafanya kitu tayari kinakuwa?
Mimi na Mtalibani tunafanya kazi fresh tu, yani kama unavyoona tukipiga kazi tunaua, mashabiki wanakubali. Mwanzo yani hii ambayo inakuja ndio hatari kuliko Sukuma Dole yani.
For sure.
Sana sana sana.
Unajua Sukuma Dole bana ni kazi kubwa sana ambayo inasikika hupo nje sasa hivi.
Sukuma Dole ni kazi kubwa sana, lakini kila nikifanya kazi huwa najitahidi nifanye kubwa zaidi ya niliyofanya. Yeah.
Mara ya kwanza ulikuwa unasema kwamba bana tunafanya kazi ni ya kwangu, lakini bana mashabiki ni kama ambaye wanaegemea upande mmoja. Vipi hiyo sasa hivi? Unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba yes una balance hivi? Kwa sababu kwenye comments kuna watu walikuwa wanasema bana Mtalibani kakufunika, that's why inakuwa iko hivyo. Ulipatana nazo hizo comments, lakini unazijibu vipi?
Hizo comment nasema ni kila mtu anaruhusiwa kutoa mtazamo wake. So kulingana na upande wa ngoma watu kusema kwamba ni ya Mtalibani ama yoyote yule ambaye nimefanya kazi naye kwamba wanahusishwa sana kuliko mimi. Hiyo ni jambo ambalo limekuwa likinikera, lakini mimi naelewa kwamba mambo mengine yanapelekewa na mapresenter. Wanaweka wale ambao waliotangulia mbele, sisi ambao tunakuja wanatupuuzia. Mimi hivyo ndivyo nitakavyosema. Yeah.
Ni kitu ambacho umekiona live kikifanyika ama inakaaje?
So unajua unaweza ukapitia, sisi pia ni kama wengine. Unaweza ukipitia mitandao ya kijamii unakutana na mitandao watu wameposti walivyoposti hivyo yani.
Sure.
Yeah.
Hii ngoma sasa inatoka ina video ama inakaaje mwanangu?
Goma inatoka na video pamoja, goma ni kali kuliko Sukuma Dole yani. Mimi sishindani na mtu, nashindana na mimi mwenyewe yani. Yeah.
Toka najiuliza mwanangu, unaachia videos back to back na makolabu kwa lipa wasanii. Kwani mambo yako vizuri kivipi kihela?
Kabisa, yani hata wenyewe wapige show milioni 1, mimi naweza kuwa na maisha mazuri hata kuwaliko. Yeah.
Sure.
Sana sana.
Nataja hichi kitu nikakumbuka ile phone call tukampigia Dogo Rich mwanangu.
Naam, naam.
Alikutafuta baada ya kuona interview?
Bado sidhani. Bado.
Hawezi kucheka kabisa.
Haezi nicheki, lakini anajua Bize ni mtu ambaye anasema ukweli. Bize si mrongo.
Uko vizuri sio?
Sana sana.
Gharama ya video ambayo inakuja kama shilingi ngapi hivi before tuione kwanza?
Gharama ya video inayokuja ni kuanzia laki kwenda mbele. Nyinyi quality ya video mnaiona. Yeah.
Kwa kazi zote zile tunazionaga.
Zote kaka. Yaani kama ya Diamond vile. Yeah.
Umesema hapa kwamba ulikutana na Pelzy mkazungumza kwenye set, hamkupigana. Vipi upande wa Bush, kwa sababu pia alikuwa anataja pale Pelzy kwamba bana alituattack mimi na Bush vitu kama hivyo. Bush alikucheki pia?
Mimi ndio nilimcheki Bushi. Kama nilivyokuambia mimi waga nikifanya kitu.
I mean baada ile interview na kusema kwamba bana hawapush kazi. Je, Bush alikucheki na kusema kwamba bana mbona unazungumza hiki na hiki hivi?
Bush hakunicheki, lakini nina uhakika alitizama interview. Mimi ndio nilimtafuta, nikamwambia bana ni mziki, na kweli mtu kama hajapenda kitu anafaa aseme. Sema sikumtafuta mwenyewe nikamwambia sikupenda. Yeah, lakini kitu kama inakuudhi unasema tu. Yani, yeah.
Right now bana ngoma yao mpya hapa juu sana iko trending number 3. Vipi unaizungumziaje hii mwanangu?
Yani mimi siku zote na kama anavyosema mimi ni mkweli. Kizuri ni kizuri, na kama nilivyosema tuna support cha kwetu mpaka kifike mbali. Wanavyoenda kwenye trend wanazidi kuwakilisha mziki wetu wa Mombasani. Na hicho ni kitu kizuri sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Haina vanga mwanangu. Mimi labda tu nikupatie nafasi labda uzungumze kitu ambacho nahisi mashabiki right now wanahitaji kufahamu zaidi exclusive kutoka kwako bana Bize.
Yeah. Kuna goma mpya inatoka inaitwa Na Kuchimbisha Shamba.
Ndio hiyo na Mtalibani.
Yeah, ndio au sio?
Basi wagusishe kidogo mwanangu hapo, waonjeshe.
Hebu tease kidogo.
Au si? Ni mbaya. Wasema hii umeandika kwa muda gani?
Hii haikunichukua muda. Mashabiki walianza kusema we kila siku unaposti Sukuma Dole, nikasema ngoja si mnataka ingine. Nikaikalia, nikamaliza, dude tayari.
Yeah, anataka kuligusisha kidogo tu.
Yeah, sikiza dude hapo. It's Bizze.
Muzo Beats.
Nalikoni nimechill na masela yani na mahomi.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke,
Lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Ejejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.